Yue bana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa, Jifunze Mix kutoka kwa producer Daizo. Bana, ni siku nyingine tena kabisa, naona tufundishane namna nzuri ya kuzitambua chain nzuri ambazo zinaweza kufanya chorus yako ikasikika vizuri vizuri kabisa, ile smooth. Okay, kama ni mgeni wa hii channel umenifikia kwa mara ya kwanza, ningekuomba uweze kufanya vitu vili vya muhimu. Kitu cha kwanza ni kusubscribe account yangu hii hapa ya Daizo Tutorial ili uwe mwanafamilia na uwe unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video mpya katika channel yangu, okay? Haya, bila kupoteza muda nitakuonyesha plug chain ya plug ambazo zinaweza kukusaidia sana. Plug ya kwanza, tumia EQ utakayoiona wewe kwamba inakufaa.
Nina nguvu, mimi nitamtumikia Bwana. Usiku unakuja, fanya kazi wakati ulioko.
Okay, sawa. Plug ya pili njoo tumie compressor hii hapa. Compressor yote tu ile iko sawa, ila mimi napenda kutumia hii hapa.
Barika ndugu ni sasa, wakati ulioko.
Compress kiwango cha 4. Okay. Analog hii nitaiweka hapa, hii nitaiweka auto.
Barika ndugu ni sasa, wakati
Okay, sawa, nitachukua tena hii hapa likiwa kwenye Fab Filter,
nina
nitanyanyua kuangalia frequency ambazo zinaleta shida katika vocal wangu. Nitashusha hii, nitanyanyua tena kuangalia wapi palipo na tatizo. Hapa nitashusha namna hii, nitanyanyua tena. Kwa hiyo nakupa mwongozo, kwa hiyo unaweza kukaa ukatulia. Okay. Kwa hiyo wewe unaweza ukatulia ukaangalia wapi palipo na shida katika hii hapa EQ, kwa sababu matumizi ya EQ unayajua. Okay. Na huko nitashusha namna hii.
Barika ndugu ni sasa, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Wakati ulioko, barika ndugu ni sasa, mkumbuke Muumba wako siku za ujana
Okay. Tutaweka de-esser kuziweka zile zisound vizuri zile siku.
wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Wakati ulioko,
Plug tutakayokuja kuiweka hapa ni double for stereo. Chukua double for stereo, alafu njoo uchukue preset hii hapa. Okay, utapanga namna hii.
barika ndugu ni sasa.
Utavipanga kama unavyoona. Okay, masikio yako yatakuongoza masikio yako kuelewa nini unachokifanya hapa. Nakupa kama kianzio, ina maana utakao utulie na hii double, sijui double, sijui double. Utatulia nayo sasa kuichokonoa kwa kina zaidi.
Nina nguvu, mimi nitamtumikia Bwana.
Namna hiyo.
Tatulia sasa kucheza na hiyo double ili kitu kikae sawa. Nitakuja kuweka 1 kwa 10 kwa 4, 1 kwa 4, nitaweka 10.0 na hapa nitaweka 10.0. Tukiplay
Usiku unakuja. Wakati nina nguvu, mimi nitamtumikia Bwana. Usiku unakuja, tusipoweza kufanya kazi.
Okay. Hii nimekuelekeza itakusaidia wakati una mix nyimbo za kwaya, itakusaidia. Lakini katika nyimbo zingine kama Bongo Flava kuna namna ambavyo unaweza kutumia tena.
Nina nguvu, mimi nitamtumikia Bwana. Usiku unakuja, tusipoweza kufanya kazi. Wakati uliokubarika ndugu ni sasa. Wakati uliokubarika ndugu ni sasa. Kufanya kazi wakati uliokubarika ndugu ni sasa. Wakati uliokubarika ndugu ni sasa. Mkumbuke Muumba wako. Vijana tuamke, tuifanye kazi yake Bwana. Wakati tuna nguvu, njoni tumtumikie Bwana. Tuache ya dunia yasije kutupoteza. Tuache ya dunia yasije kutupoteza. Vijana tuamke, tuifanye kazi ya
Sawa, mpaka pale sina la ziada, tukutane katika sehemu nyingine. Okay, nakuomba usisahau kusubscribe akaunti yangu ya Jifunze Mix au ya Producer Daizo ya Daizo Tutorial. Subscribe kuungana nami, lakini pia kama kuna sehemu hujaelewa, please niandikie comment pale, lakini usisahau kulike. Okay, kwa vitu vyote ambavyo unavitafuta, labda software, plug, preset za mix, unaweza kunicheki kwa namba yangu 0613134736. Inapatikana WhatsApp, Telegram inapatikana. Kwa hiyo unaweza kunicheki tukafanya biashara kwa uaminifu mkubwa sana. Sina la ziada, tukutane katika sehemu zingine.